Africans hana nafasi ya kushinda. Ukiangalia, ukipima ubora, ukipima profile nje kwenye makaratasi ni Sundowns ambao utamrate vizuri zaidi. Hata sasa hivi tunavyozungumza, ukienda kuangalia stakes kwa Muhindi, bado odds zitakuwa ni kubwa zaidi kwa upande wa Yanga mbele ya Bado ni 60 kwa 40.
Unatoa ngapi?
Bado Sundowns nampa nafasi zaidi mbele ya Young Africans.
Maana hapa
Sundowns ambayo capability yake ni kwenye kushinda kwenye uwanja wote barani Afrika.
Lakini kumbuka TP Mazembe walimpiga nyumbani kwao Lubumbashi pale. Kwa hiyo anaweza akafungika pia hata na Yanga.
It is a very good thing, na ndio maana Sundowns wana kasi zaidi ya Yanga, wana kasi kwenye vitu vingi ikiwemo maamuzi ndani ya kiwanja, mpira uende wapi kwenye wakati upi.
Hii ni Value of Sports. Kama ambavyo mnafahamu, Tanzania imeingiza timu mbili kwenye mashindano kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba na Yanga wote wapo katika hatua ya robo fainali. Kila mmoja anaenda kujiwinda kwa namna ya kitofauti kuhakikisha kwamba anatoboa kwenye hatua hii, anaingia hatua ya nusu fainali. Kikubwa sana, Yanga anaenda kukutana na Mamelodi Sundowns. Hapa niko na Salum Pelembo, King Pelembo unaweza kumuita hivyo. Niko naye hapa kuweza kuzungumza naye kuhusiana na mchezo dhidi ya Yanga na Mamelodi Sundowns, Yanga wakiwa nyumbani. Unauzungumziaje mchezo huu, Pelembo?
Yaani mchezo mgumu, ni mchezo ambao ukiutazama kwenye picha kubwa unakwenda kutanisha moja kati ya vilabu bora barani Afrika kwa sasa. Unawazungumza Young Africans ambao wamecheza fainali mwaka jana kwenye mashindano ya shirikisho. Unawazungumza Sundowns ambao msimu jana pia wamekwenda kushinda ubingwa wa AFL, mashindano mapya kabisa ambayo yalianzishwa barani Afrika yakibeba uzito wa timu bora barani Afrika kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ukitazama utaona kwamba ni mechi rahisi, lakini pia unazungumzia top performers kwenye mashindano ya klabu bingwa msimu huu. Yanga miongoni mwa timu ambazo zimefunga mabao mengi, lakini Sundowns miongoni mwa timu ambazo zimekusanya pia alama nyingi kwenye mashindano haya. Kwa hiyo ni mchezo wa viwango vya juu, kwa lugha ya Kiingereza unaweza ukaita Clash of Titans, na kwa namna moja au nyingine utavuta makini ya watu wengi kama ambavyo umeuona. Kumekuwa kuna uzungumzaji mkubwa sana wa mchezo huu na tamaa ya watu kuona nini ambacho kinaweza kwenda kutokea. Sundowns ni miongoni mwa timu ambazo zilikuja kuonyesha Afrika kwamba chini ya jangwa la Sahara ukimtoa Mazembe kuna timu nyingine ambayo inaweza kucompete against the best. Mwaka 2016 wakati wanakwenda kutoa ubingwa waliwashtua Waafrika wengi, lakini wameshindwa ku maintain hilo kwa maana ya kushinda vikombe, lakini wamekuwa regulars kwenye hatua kama hizi kwenye mashindano. Watu wanatamani kuwaona kila msimu ni nini ambacho wanaweza kufanya ili kwenda sasa kufika kwenye ile ultimatum ambao waliifikia mwaka 2016, na ndio maana umeona kuna mvuto mkubwa sana kwenye kile ambacho kimekuwa kinafanyika, lakini kiwango chao cha sasa ni kiwango bora sana. Unawazungumza wachezaji ambao wanaunda timu ya taifa ya Afrika Kusini, tumewaona kwenye AFCON. Unazungumza kikosi kilichoenda kushinda ubingwa wa AFL, unazungumza timu yenye moja kati ya makocha ambao wanazungumzwa vizuri hata na baadhi ya walimu wa Ulaya. Kwa hiyo unagusa nyongo za wapenda mpira wa Afrika kwenye huu mchezo, na kwa namna moja ni miongoni mwa michezo hiyo yenye thamani ambayo watu wameamua kuipa.
Kocha wa Mamelodi Sundowns inaonekana kama amefuatilia sana michezo tofauti ya Yanga. Anamjua mchezaji mmoja baada ya mwingine. Ina maana kwamba Yanga wako peupe kabisa, anawafahamu jinsi ya kwenda kukabiliana nao.
Hii ni dunia ya teknolojia, Lugano. Leo hata mimi ukiniuliza kuhusu Sundowns I can give the right details kwa sababu tunaona michezo, tunafuatilia, nafanya analysis. Makocha wanafanya hivyo pia, wanafuatilia, wanaona, wanaandaa mpango kazi wa mchezo husika. Kwa hiyo kwenye hivi vitu vyote haikunyimi opportunity ya wewe kujua wachezaji wa timu pinzani. Maybe Miguel Gamondi naye angetaka kuzungumza, angekwambia kuna sijui Mothobi Mvala, Mothobi Mokoena, Aubrey Modiba, Khuliso Mudau Seila, na kukwambia ubora wao, wako bora kwenye sehemu gani, wanaweza kufanya nini, nini kimekuwa kinawasumbua. Kwa hiyo ukiniuliza nitakwambia tu ni mechi ambayo ina ukubwa wake na mwalimu amefanya homework yake vizuri kwa jua wapinzani. Sikuona geni, sikuona kitu cha ajabu alipokuwa akiwataja Young Africans kwa majina kutokana na ubora ambao walikuwa wanaubeba.
Lakini ukiangalia Mamelodi Sundowns miaka takribani kama 8 hivi, ukiangalia 2016 mpaka 2024, miaka kama 8 toka amechukua ubingwa huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, watu wanaona kama yani Ili kama ilibahatisha, na ukiangalia mfumo pia ambao waliweza kuingia mpaka kwenye hatua ya robo fainali mpaka kuchukua ubingwa, yani watu wanaona kama walibahatisha hivi. Kwa kipindi hiki unafikiri wana njaa kiasi hicho na uwezo ambao unatofautiana na kipindi kile au unalingana kipindi kile kwa maana akachukua ubingwa?
Bahati no. Ukiniuliza nitakwambia ni miongoni mwa timu ambazo zilijiandaa kufika hapa walipo. Sundowns ilinunuliwa na Motsepe mwaka 2003. Baada ya manunuzi hayo tulianza kuiona ikienda kwenye heights kubwa. Amezungumza Miguel Gamondi hapo ndani, yeye alikuwa sehemu ya ubingwa wa Sundowns mwaka 2006. Kwa hiyo unaweza kuona ni investment ambayo imefanyika kwa muda mrefu. Wakati mwingine you invest na ikulipi. Leo unaona PSG na uwekezaji mkubwa ambao wamekuwa wanaufanya, lakini hawaja clinch title ya club bingwa barani Ulaya. It doesn't mean wao sio klabu kubwa barani Ulaya. It doesn't mean wanafika hapo ambapo huwa wanafika kwa bahati. Ni wakati mwingine hujaziweka tu hesabu zako vizuri na ubora ambao wapinzani wamekuwa wakiuonyesha, kwa maana threat iliyokuwepo kwenye vilabu vingine ambavyo vilienda kushinda ubingwa hapo katikati kama Esperance de Tunis, kama Wydad Athletic, kama Ahli wenyewe, sijui unanielewa. Kwa hiyo kuna sehemu tutakuwa hatuwatendei haki Sundowns tukisema kwamba kwenye hii miaka 8 wame struggle kufika kwenye fainali kwa sababu walifika ile mwaka 2016 kwa bahati. Ulikuwa ni ubora wa Pitso Mosimane, ulikuwa ni ubora wa watu wengine wengi ambao walikuwepo kwenye kikosi wakati ule, kina Khama Billiat, wakina Hlompho Kekana, Onyango mwenyewe langoni, sio unanielewa, lakini bado haiondoi ile investment ambayo imekwenda kufanyika na kile ambacho kimekuwa kinafanywa na wao kwenye siku za karibuni. Yes, unaweza ukasema hawajaenda kuchukua ubingwa, lakini wamekuwa regulars, nusu finali, robo finali imekuwa Yes, si sehemu ambayo wanafika wanakuishia kimzaamzaa.
Maana imekuwa timu tishio.
Hata wanavyoondolewa, wanaondolewa na nani? Wanaondolewa na Wydad. Wydad ambao unaona anaenda kuchallenge kwenye ubingwa wa Ahli, Wydad ambao ulimuona hivi karibuni akiwa amefanya uwekezaji mkubwa kwenye timu yake na kwenda kutoa ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo naweza nikasema ni timing, wakati mwingine inakuwa si nzuri, lakini bado wana portray ubora ambao unawafanya kuwa ni timu tishio barani Afrika.
Kuna kitu ambacho ukiangalia Mamelodi Sundowns, ukiangalia Yanga, ukiachana na rangi zao ambazo wanavaa za njano, inawezekana kukawa na ufanano wa uchezaji kati ya hizo timu mbili, ingawaje gharama thamani ya kila mchezaji Mamelodi wako juu sana ya Yanga, lakini uchezaji uwanjani ukiona Yanga ambao walifika hatua ya fainali kwenye Confederation Cup, maana yake ni timu ambayo pia imepambanua kwamba ni bora. Uchezaji wa Yanga na Mamelodi Sundowns kuelekea kwenye mchezo huu, uone kama Yanga pia kama watacheza karata zao vizuri, wanaweza kupata matokeo kutokana na jinsi mfanano wa uchezaji.
Kwanza na washangaa watu wengi sana wanaoiondoa Young Africans kwenye kuleta ushindani kwenye mchezo huu. Bado wana uwezo wa kuleta ushindani. Kigumu kinaonekana ni kufuzu moja kwa moja, which bado ina possibility ndani yake, lakini kushinda mchezo ni game plan, namna gani unajiandaa kwenye mchezo husika inategemea pia siku nzuri kazini kwa wachezaji wa timu pinzani. Ni factors nyingi sana zinatengeneza ushindi kwenye mchezo mmoja. Kwa hiyo ukiniuliza nitakwambia ni miongoni mwa game ambazo zina akisi ubora kutokana na kile ambacho wote wanaweza kuweka uwanjani. Mfano kwenye kucheza nitakwambia Sundowns wana kasi zaidi ya Yanga, wana kasi kwenye vitu vingi ikiwemo maamuzi ndani ya kiwanja, mpira uende wapi, kwenye wakati upi, kwa nani, zile precision, namna gani timu ita move kutoka nyuma, ita move kwenye muundo upi, nani atapewa mpira, nani atatupeleka kwenye eneo la ushambuliaji. Wanaonekana kuwa bora sana kwenye maamuzi, wamekuwa wakifanya hilo kwa haraka zaidi kuliko wapinzani wao. Kwa hiyo kwa Young Africans naweza nikasema wako bora, hasa ukiangalia kile ambacho wamekuwa wanakifanya ndani ya ligi yetu, hata wanakifanya dhidi ya wapinzani, lakini ni Sundowns ambao wanaonekana kuwa bora zaidi kwenye eneo hilo. Otherwise wote wanacheza kwa kutegemea zaidi transitions, wote wanacheza kwa kutegemea zaidi kasi kwenye eneo lao la tatu, wote wanacheza kwa kutegemea zaidi fitness. Ukiwaangalia Sundowns ni timu ambayo wote ina work rate ya watu wote. Themba Zwane is the star kwenye timu, lakini unapopotea mpira unamwona ni Themba Zwane ambaye anajicommit kwenda kuutafuta, kwenda kuupambania, kwenda kuona namna gani naye anaweza kuwa mshindi wa mpira huo. Kwa hiyo Kuna mfanano kwenye kucheza slightly, lakini utofauti huko kwenye maamuzi na uharaka. Kile ambacho Sundowns wamekuwa nakifanya kwa ufanisi zaidi.
Kocha Miguel Gamondi kazungumza kuhusiana na kukosekana kwa wachezaji watatu mpaka wanne wale ambao kwenye kikosi ni watu ambao wana uhakika wa kufanya vizuri. Unafikiri inaweza kuwa ni sehemu ya kujitia ubaridi au itaweza kumtia ubaridi asiweze kufanya vizuri, kukosekana labda kwa Aucho, kukosekana kwa Pacome, inawezekana kukosekana kwa Yao Yao, lakini pia kukosekana kwa Kibwana?
Kukosa wachezaji hao ni jambo kubwa kwa sababu wao wamekuwa ni key players ndani ya timu, lakini at the end of the day bado mpango kazi wa mwalimu unaweza kwenda kudetermine ni kitu gani kinaweza kufanyika ndani ya uwanja. Je, hawa ambao wanakuwa replacement wanaweza kuishi kwenye kile ambacho mwalimu anawataka? Kumekuwa kuna performers wazuri wakati wengine kumekuwa kuna watu wengine ambao wanaweza kutoa kitu kikubwa zaidi kutokana na mchezo unavyohitaji kufanya. Kwa hiyo ukiniuliza nitakwambia yes, kuwa miss na Aucho inaweza ikatengeneza upungufu ama unaweza ukatengeneza ambaye anapewa sasa nafasi ya kwenda kumreplace Aucho, yeye ndani ya uwanja amekuwa anafanya kitu gani? Nafikiri hilo ndo linabeba msingi zaidi kwenye ule ushindani ambao tunataraji kuona kutoka kwa Yanga.
Asilimia kidogo tu hapo, asilimia ngapi unampa Mamelodi Sundowns ya kufanya vizuri hasa mchezo hapa nyumbani Tanzania dhidi ya Yanga, na asilimia ngapi Yanga unampa anaweza kufanya vizuri kwenye mechi hii, na kule pia asilimia zao zikoje?
Unazungumzia kushinda au kufuzu?
Kushinda mechi zao.
Ni 60 kwa 40. Sundowns ndampa 60, Young Africans ndampa 40 kwenye mechi zote, mechi ya away na mechi hapa nyumbani.
Nimeuliza kuhusiana na mchezo ambao utachezwa wa kwanza hapa nyumbani, asilimia ngapi Yanga unampa kushinda, na kule kwao pia unatoa ngapi?
Bado ni 60 kwa 40. Bado Sundowns nampa nafasi zaidi mbele ya Young Africans.
Maana hapa Yanga anaweza kapasuka.
All possible. Aliwahi kufanya hivyo kwenye maeneo mengi sana. Mwaka jana alimfunga Belouizdad mabao 4-1 away kule Algiers kwenye mchezo ambao alicheza kwenye hatua ya robo finali kama hivi. Kwa hiyo ni Sundowns ambayo capability yake ni kwenye kushinda kwenye uwanja wote barani Afrika.
Lakini kumbuka TP Mazembe walimpiga nyumbani kwao Lubumbashi pale. Kwa hiyo anaweza kafungika pia hata na Yanga.
It is a very good thing. Na ndio maana unaniuliza mimi na maoni yangu. Kwangu bado naiona ni 60 kwa 40. Bado nampa Sundowns nafasi, which doesn't mean Young Africans hana nafasi ya kushinda. Ukiangalia, ukipima ubora, ukipima profile nje kwenye makaratasi, ni Sundowns ambao utamrate vizuri zaidi. Hata sasa hivi tunavyozungumza, ukienda kuangalia stakes kwa Muhindi, bado odds zitakuwa ni kubwa zaidi kwa upande wa Yanga mbele ya Sundowns. Lakini Exactly.
Sundowns na maokoto mengi.
Lakini kwenye upande wa mchezo wa mpira wa miguu, kwenye upande wa kile ambacho kinafanyika uwanjani, chochote kinaweza kutokea.
Asante sana.
Shukrani sana Lugano.
Bwana, nilikuwa napiga story na King Pelembo, mmoja kati ya wachambuzi ambao kwa sasa hivi ndo kizazi ambacho kinaujua kuchambua vizuri sana mpira, na mwisho siku umeweza kusikia kikubwa ambacho amekizungumza ni asilimia zile. Mamelodi anachukua asilimia 60 na Yanga anachukua asilimia zake 40, iwe kwa Mkapa au iwe nje kwa Mkapa. Mimi naitwa Lugano Israel. Subscribe channel hii basi uwe mtu wa kwanza kufahamu taarifa na mambo kadha wa kadha. Kulike na kucomment pia ni jambo zuri sana. Nikushukuru sana, naendelea kuwa nasi. Chao.